Wangu.
Anasema akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotokea humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo.
Mali tunaenda kimbia.
Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushuhudia.
Umefika mstari wa ngapi? Umefika wa 20?
Fungu 22. 22.
Mimi nimekwambia 27.
27, okay.
24, 27. Mimi hapo
Fungu la 27. Neno la Mungu linasema, akaanza kutoka Musa na manabii wote.
linasemaje? Yesu walipomaliza hawa kumsimulia ili waelewe, alianza kuwasimulia au kuwasomea akianza na vitabu vya Musa.
Kutoka Musa na manabii wote.
Ngoja nikwambie, tunaishi kwenye kizazi cha watu wanakwepa kusoma vitabu vya nani? Unapokwepa kusoma vitabu vya Musa ukarukia nyaraka za Paulo, wewe utapotosha ama utapotoshwa. Narudia kwa kaneno, mtu yeyote anayeishika Biblia anaanza kujifunza neno la Mungu, anaanzia Wagalatia, anaanzia Wakolosai, anainukia huko, huyo ni muongo ama anajiweka kwenye eneo la kudanganywa. Yesu akiwa na hawa watu wawili alianza na vitabu vya Musa. Alipomaliza vitabu vya Musa akaanza kuongea vitabu vya manabii. Alipomaliza manabii akaenda vitabu vya Zaburi. Hawa watu wakapata akili.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Watu wote wasiojua Biblia hawaanzi na vitabu vya Musa. Nenda mstari wa 48. Nenda mstari wa 48.
48, neno la Mungu linasema 44.
44. 44. Soma hapo hapo 44.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa
Akawaambiaje? Sawa? Sikiliza, Yesu anakazia mambo yake yote yanaanzia kwenye Torati ya Musa
na katika manabii na Zaburi.
na katika vyuo vya manabii na Zaburi. Kwa hiyo Agano Jipya, nyaraka, vitabu vya Matendo vimetuama juu ya Torati ya Musa. Kwa hiyo sio rahisi kudanganyika kama unasoma vitabu vya nani?
Amina.
Vya Musa. Kwa hiyo mheshimiwa mmoja hapa amesema hivi, Paulo anasema mtu asiwahukumu kwa vyakula. Ukitaka kujua lugha ya Paulo urudi kwenye Torati. Mambo ya Walawi 23, haraka haraka sasa tuone kama tutaweza. Luka 23 anzia mstari wa 12 hadi 14. Kumbe Paulo kuna kitu alichokuwa anakishughulikia kiko kwenye Torati. Wewe ukimsikiliza Paulo na ukabaki kwa Paulo, utaenda kwenye gongo, utaenda kwenye vitu vingine. Yeye alikuwa anazungumza na Torati ya nani? Ya Musa. Nisomee 23 12 hadi 14 hapo nisomee.
Walawi.
Walawi 23 12 hadi 14. Biblia inasema, ninarudi vile vile alivyosema huyu bwana hapa.
Biblia inasema Walawi 23 fungu la 12 13 inasema, na siku hiyo mtakayo utikisa mganda.
Biblia inasemaje?
Anasema, na siku hiyo mtakayo utikisa mganda mtamsogeza mwana kondoo wa kiume mkamilifu wa mwaka wa kwanza awe sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Fungu la 13, na sadaka yake ya unga itakuwa sehemu ya 12 ya efa za unga.
Linasema soma kwa kufuata vituo na kwa uraha, hapo ndipo kuna kili. Na sadaka ya nini?
Fungu la 13, na sadaka yake ya unga,
Kuli Agano la Kale kabla Yesu hajazaliwa, kumbuka kulikuwa na sadaka ya unga. Kulikuwa na sadaka ya nini?
sadaka ya unga.
Twende mbele tena.
Itakuwa sehemu ya 12 za efa za unga mwembamba uliochanganywa na mafuta,
Kingine kulikuwa huo unga huo umechanganywa, umekandwa kwa lugha ya kisasa kama tunavyokanda mandazi, chapati na vitu vingine.
ni kafara iliyosogezwa kwa Bwana.
Huo unga uliokandwa uliteketezwa.
Anasema ni kafara iliyosogezwa kwa Bwana kwa moto kuwa harufu ya kupendeza.
Twende kingine.
Na sadaka yake ya kinywaji
Aha, kulikuwa na sadaka za vinywaji.
itakuwa divai robo ya hini, nanyi msile mkate wala
Sikiliza, sikiliza. Siku ya sadaka ya mikate Waisraeli waliambiwa wasile mikate. Siku wanapeleka ile sadaka ya mikate, ule unga uliokandwa ndani ya mafuta, siku wanaenda kuuteketeza, ilikuwepo sheria hapo inayowaambia wao nyumbani kwao wasile mikate. Endelea sasa.
Anasema fungu la 14, nanyi msile mkate wala bisi
Kulikuwa na sheria inasema msile bisi. Bisi ni mbegu zozote ambazo zimekaangwa. Mbegu, tulia msomaji, mbegu yoyote, kwa mfano hata mabisi hapa nyinyi mnayajua. Mbegu zozote zilizokaangwa, sheria ilisema sio siku zote, wakati wa matambiko hayo wasile. Hicho kipindi kikipita wanaruhusiwa kula. Endelea msomaji.
wala masuke machanga
Wala msile masuke machanga.
hata siku hiyo hiyo, hata mtakapokuwa mmekwisha kuleta.
Twende mbele. Leta sadaka, ile zoezi likipita mnaruhusiwa kula.
Hii ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote.
Ndio. Ndio. Amina. Msifanye nini? Msile. Msile. Hebu rudia ule mstari wa 14, nadhani nilikwambia hapo kengele imeshakuwa.
14 Biblia inasema nanyi msile mkate wala bisi
Inasema nanyi msile mkate wala nini?
wala bisi.
Niwaulize wana mkutano, iko sheria ambayo Mungu aliyoiandika katika Mambo ya Walawi 11 katika orodha ya vyakula, mkate humo usiliwe? Mkate ni halali kuliwa. Nimeeleweka mpaka hapo? Lakini kwenye sherehe za kuteketeza sadaka mkate hukuruhusiwa kula. Ndiyo maana Paulo anasema mtu asikuhukumu kwa vyakula na vinywaji. Kwa nini kipindi kile walikatazwa kula mikate? Mkate uliwakilisha mwili wa Yesu. Sasa Yesu ameshakuja, ameshakufa msalabani, hakuna haja tena ya kuwazuia watu wasile mikate. Watu wale mikate. Maji ya mizabibu yaliwakilisha damu ya Yesu. Wakati ule walikatazwa kuyatumia wakati wa matambiko. Yesu ameshakuja, ameshamwaga damu yake. Huwezi kuwazuia watu wasinywe zabibu tena, waendelee kunywa. Sasa wewe unapogeuza ukaweka gongo, wewe unapogeuza ukaweka nguruwe, siku Yesu akija cha mtema kuni utakiona. Maana unapotosha kabisa. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen. Tukipenda nyoka amekuwa kiwakilishi, nyoka amekuwa mfano, nyoka anamiliki tabia zinazomwakilisha shetani. Mbingu na mara nyingi Yesu alipokuja duniani alipenda kuwahubiri watu wake kwa njia ya mifano ili wasisahau. Alitumia mifano ili waelewe. Alitumia mifano ili iwe rahisi kukariri. Katika hotuba ya leo tunamtaja nyoka kuwa mfano halisi wa shetani. Tunaye nyoka mmoja mwenye sumu, na kwa kweli ndiye anashika namba moja. Hata siku ile niligusia kidogo. Nyoka huyu ni Black Mamba. Wataalamu wa majoka wanaeleza nyoka huyu anashikilia namba 1 hadi namba 6 kabla ya Mozambique Spitting Cobra, yani ukoo wa cobra ndio unashika namba 2. Lakini nani wa kwanza? Ni Black Mamba. Wa pili, wa tatu, wa nne hadi wa tano ni Black Mamba. Kwa hiyo ninasema hivi nikiwa ninaelewa huyu Black Mamba Yuko ndani ya ukoo. Kuna ukoo namba 1 hadi namba 6 wanashikilia nafasi hiyo. Black Mamba ni nyoka aliyeumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu, kama ilivyo shetani naye aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Nyoka huyu aliumbwa aishi mbali kabisa na makao ya wanadamu. Haukuwa mpango wa Mungu wachanganyike kati ya wanadamu na nyoka huyu. Nyoka huyu aliwekwa mbali, na kwa kweli yuko katika rangi tofauti tofauti. Black Mamba unaweza ukamkuta yuko katika rangi ya majivujivu. Black Mamba unaweza ukamkuta yuko katika rangi ya kijani, kijani kibichi au njano. Black Mamba unaweza ukamwona nyoka huyu akiwa na rangi nyeusi. Black Mamba anaweza akawa katika rangi yoyote kulingana yuko wapi, amezaliwa wapi. Maeneo yake ya kuishi ni kwenye mapango na kwenye miti mikubwa na chini ya mashimo porini, mbali kabisa. Nyoka huyu anaitwa Black Mamba. Neno Black ni mamba mweusi. Kwa kweli jina hili haliwakilishi rangi yake, bali linawakilisha rangi ya ndani ya mdomo. Black Mamba wote grade 1 mpaka 6 wote wakiachama ukachungulia mdomoni ndipo weusi. Hata yule wa kijivujivu akiachama ukimchungulia mdomoni ni mweusi. Hata yule wa kijani akiachama ukimchungulia mdomoni ni mweusi. Huku juu aweza kuwa na rangi yoyote. Nyoka huyu ni hatari, kiwiliwili chake tu kinazalisha sumu aina mbili. Nyoka wengine wote nje ya Black Mamba huzalisha aina moja ya sumu, lakini Black Mamba na ukoo wake wao wanatengeneza sumu mbili ndani ya kiwiliwili chao. Sumu namba 1 inaitwa cardiotoxin. Sumu hii akikudunga anakuingizia sumu hiyo, akikushambulia anakuwekea sumu hiyo. Cardiotoxin inashughulika na ogani za mwili. Ogani ni kama vile mapafu, maini, figo, bandama, vyote unazozijua ogani mwilini zitaoza kuanzia dakika 1 hadi 20, zitakuwa zimeoza kabisa. Ukishambuliwa na Black Mamba utaharibu mapafu, utaharibu maini, utaharibu figo, utaharibu bandama na ogani zingine zilizomo ndani ya mwili wako. Sifa hii inaelekezwa kwa shetani. Mtu yeyote aliyeshambuliwa na shetani, shambulizi la kwanza ni kumdunga sumu inayokwenda kuharibu cardiotoxin, yani ogani ulizonazo mwilini. Sikiliza, tunaporudi kwa shetani mwenyewe, ogani zinawakilisha nini? Ogani zinawakilisha ndoa. Mtu yeyote aliyeshambuliwa na shetani, ndoa yake huharibika. Mtu yeyote aliyeshambuliwa na shetani, afya yake huharibika. Mtu yeyote aliyeshambuliwa na shetani, biashara zake huharibika. Mtu yeyote aliyeshambuliwa na shetani, mahusiano yake huharibika, kama vile uchumba, kama vile mfumo wa kijamii, wote huharibika, kwa sababu mtu huyu anakuwa ana sumu ndani yake ya shetani. Haina tofauti na Black Mamba, akikupiga figo, maini, moyo, bandama, vyote vinaoza ndani ya dakika ngapi tu? Shetani ameharibu watu wengi. Shetani ameharibu. Tunaishi na kina mama wanaolalamika juu ya habari ya uzao. Ukishambuliwa na shetani ambaye ni Black Mamba, kwa kweli uzao wa tumbo lako wanao wanakuwa na shida. Mume wako atakuwa na tabu, atakuwa mlevi, hajali majukumu yake. Watoto wako wataikimbia shule, watakuwa watu wa hovyo na utadharaulika. Kwa nini? Ni cardion toxin. Cardion toxin, sumu inayozalishwa ndani ya kiwiliwili cha nani? Cha Black Mamba. Mashamba yako, biashara yako, mifumo yako ya maisha, Mifumo ya kielimu, mifumo yote huharibika. Katika viwanja hivi tumemuweka shetani wazi. Na unajua kwa nini tunasema habari za shetani? Ndiye adui yetu namba moja. Ukienda kuongea na watu wa vita, wanajeshi, ni uzembe kwenda kupigana vita bila kujua uwezo wa adui yako. Yesu akatuambia katika Mwanzo 3:15, uzao wa mwanamke utamponda kichwa shetani. Sikiliza, tunapomponda kichwa tutambue anayo sumu inaitwa cardiotoxin. Kwa bahati mbaya au kwa uzembe akikudunga, mambo yako yanakuwa yameharibika. Shetani ameharibu watu wengi. Shetani ameharibu wazungu, wameharibika mifumo yao. Tunaona mabinti zetu wameharibika, tunaona vijana wetu wameharibika, tunaona maisha yetu yameharibika, tunaona kwaya zetu, tunaona mambo yetu hayaendi sawa. Nani alaumiwe? Ni shetani. Sumu namba 2 inaitwa neuron toxin. Neuron toxin. Tone moja la black mamba, tone moja la nani? La black mamba, anapokuwa amekung'ata linakuwa limebeba sumu aina mbili. Cardion nimeieleza. Sumu namba 2 kiboko inaitwa neuron toxin. Hii inakwenda kuharibu uti wa mgongo na ubongo, mfumo wa mawasiliano unakufa. Juzi Sabato iliyopita nilipomhubiri yule anaitwa Green Anaconda, anajivunia misuli. Anajivunia misuli. Huyu anajivunia mishipa. Huyu anajivunia mishipa. Akikudunga mishipa yako ya fahamu inakufa. Hauelewi, unakuwa mbumbumbu. Anakupandikiza kitu kinaitwa ubumbuwazi. Huna uwezo wa kutambua jema na baya, unakuwa tahira. Na wanasayansi wanatuambia anapokudunga nyoka huyu huwezi hata kukutanisha mdomo wala kupanua mdomo, huwezi kupiga kope, huwezi kutikisa kidole, huwezi kuinua mguu, unakuwa umepatwa ubumbuwazi, upumbavu uliopitiliza, wala jicho lako haliwezi kugeuka. Hiyo ni sumu mbaya kabisa inayozalishwa ndani ya mwili wa nyoka anaoitwa black mamba. Pastor, sumu hii ina maana gani? Nyoka akikuharibia organ kama nilivyozitaja, anakuharibia uwezo wa utambuzi, uwezo wa kujua mambo, anakuharibia uwezo wa kuchagua, anakuharibia uwezo wa kuchukua hatua, anakuharibia uwezo wa ufahamu. Unakuwepo kuwepo, lakini huna lolote. Huyo anaitwa black mamba. Wameshindwa kumchagua Yesu, wameshindwa kubatizwa, wameshindwa kufanya kazi ya Mungu, wameshindwa kuchukua maamuzi mazito. Tatizo sio wao, ni neuron toxin inayozalishwa katika mwili wa black mamba. Neuron toxin. Dada zetu wengi, mama zetu wengi, baba na kaka zetu, majirani, ndugu na jamaa, wasomi kabisa, wamejikuta ni wahanga wa neuron toxin. Katika viwanja hivi shetani amewekwa wazi. Ndio maana tukasoma mafungu wiki zilizopita. Yesu anasema wana macho ila hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Kwa nini? Tatizo ni neuroni nini? Toxin.